Profesa Juma Bhalo ameaga dunia. Bhalo ambaye ni mwimbaji stadi wa mashairi ya mapenzi na mengine ya dini akitumia lugha ya Kiswahili alifariki jana usiku mwendo wa saa 4 nyumbani kwake eneo la Mombasa baada ya kuugua kwa muda. Jamaa na marafiki walifika katika Masjid Nur eneo la Bondeni kumswalia na kutoa risala zao za rambirambi. Saida Swaleh ana mengi.
Muhammad Khamis Juma Bhalo almaarufu kama Profesa Juma Bhalo alifariki usiku wa Jumamosi tarehe 5 Aprili baada ya kuugua kwa muda mrefu. Bhalo ambaye anatajika pakubwa kwa kipaji chake cha kutunga mashairi na kuyakariri mwenyewe, mashairi yake yakiwa na jumbe za mapenzi na hata dini.
Huzuni kwa jamii nzima ya Mombasa na ulimwengu mzima, maana kumepotea ama ulimwengu mzima umepoteza mwimbaji maarufu wa taarabu.
Profesa Juma Bhalo alizaliwa mwaka 1942 eneo la Shela, Malindi, baadaye kujiunga na shule ya msingi ya Sir Ali bin Salim na hata kupelekwa madrasa alikofundishwa dini ya Kiislamu. Hapo ndipo kipaji chake kilipotambulika, akiwa na uwezo wa kuimba kaswida ambazo ni nyimbo za kidini na hata Quran kwa sauti ya dhahabu. Mwaka 1966 alirudi Mombasa na kuanzisha bendi iliyofahamika kama Bhalo and Party. Baadhi ya mashairi yake yakitoka kwa kakake Ahmed Nasir Juma Bhalo. Nyimbo zake za taarab zikizidi kushika kasi kutokana na ustadi wake. Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2007 Bhalo alitangaza kustaafu kwake akiwa amewakataza watoto wake kufuata nyayo zake.
Mwenyewe alikuwa hapendelei sisi tuingilie katika usanii wake, kwa sababu sisi, mimi binafsi naweza imba, huyu anaweza imba, lakini kwa sababu twatambua usanii wake hauna mfano, nikijaribu kumwiga yeye sitamfikia.
Kuna lugha inayoeleza vizuri tamko la mapenzi kama alivyoeleza Juma Bhalo. Mashairi yake yatabakia kwa karne na kwa karne kwa sababu yana msingi ya utamaduni.
Bhalo alizikwa alasiri ya leo katika Masjid Nur Bondeni na mwili wake kulazwa Kikoani. Jamaa, marafiki na hata wapenzi wa nyimbo zake walifika kumswalia na kuifariji familia yake. Kando na kuacha nyuma vibao vitakavyoendeleza nyota yake, amewacha wajane wawili, watoto wengi na wajukuu wengi zaidi. Maulana amlaze mahala pema peponi. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.